Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanazungumza habari za kuja kwa Yesu tangu kitabu cha Isaya, yanazungumza ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mwana mwanamume, watamwita jina lake Imanueli. Bwana Yesu asifiwe. Na ile Imanueli imetafsiriwa kwamba ni Mungu pamoja na sisi, ni Mungu pamoja na sisi, ni Mungu pamoja na sisi. Maana yake ni kwamba Mungu aliamua kuacha kiti chake cha enzi mbinguni, akaja akae pamoja na wanadamu. Ndiyo maana ya kusema Mungu pamoja na nani? Na sisi. Tunapozungumza kwamba Yesu ni Mungu, hatumaanishi kwamba kuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu wa huyu tunayemjua sisi. Yule yule Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndio huyo huyo Yesu. Ila Yesu amekuja kwa sura nyingine kumfunua yule Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wao waelewi tunaposema Yesu ni Mungu, wanashindwa kuelewa Yesu ni Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu wangapi? Ngoja nikwambie, Mungu yule yule mmoja alijifunua kwa sura ya mwanadamu, akaja akaitwa Yesu ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alikuja duniani baada ya dhambi kuingia duniani. Katika bustani ya Edeni, maandiko yanazungumza, nasema Adamu na Eva walikuwa wanaishi katika ushirika na Mungu, walikuwa wanafanya fellowship na Mungu wakati wote, kwa sababu hakukuwa na dhambi. Kwa hiyo dhambi ilipotokea ikatengeneza gap kubwa kati ya mwanadamu na Mungu. Maisha ya kuhangaika, maisha ya kuhaso, maisha ya kuumwa, maisha ya kuteseka, maisha ya kuumia, maisha ya misiba, maisha ya huzuni yalianza baada ya dhambi kuingia duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kusudi la Mungu tangu mwanzo, wakati anamuumba mwanadamu, hakumuumba au hakumdesign aishi katika maisha hayo ya mateso. Hakumuumba mwanadamu aishi kwenye kifo. Hakumuumba mwanadamu aishi na magonjwa. Hakumuumba mwanadamu aishi na huzuni. Hakumuumba mwanadamu aishi katika hali ya kukata tamaa. Alimuumba mwanadamu a exercise uwepo wa Mungu wakati wote. Haleluya, haleluya. Kwa dhambi ilipoingia katika bustani ya Edeni, maana yake wanadamu wote watakaozaliwa na yule mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu, wote wamezaliwa wakiwa na dhambi. Haleluya, haleluya. Ndio maana Paulo anasema sisi tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Sema tunajidanganya. Kwa nini? Kwa sababu tutafanya kazi ya Yesu msalabani iwe ni kazi ya uongo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo as long as Yesu alikuja, wanadamu wote wana dhambi. Na hiyo ni sababu mojawapo iliyomfanya Yesu aje duniani. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu katika bustani ya Edeni ilianza kuingia dosari, yalianza kupitia vipindi tofauti tofauti ambavyo kimsingi Mungu hakuvidesign. Na ndio maana Mungu akakaa akafikiri, sasa nitawezaje kurudisha ule ushirika ambao nilikuwa nao na mwanadamu katika bustani ya Edeni? Kwa sababu Mungu alikuwa anapenda tumwabudu. Ngoja nikwambie, wewe unaweza ukafikiri kwamba unapenda sana kuwa karibu na Mungu, lakini ukweli ni kwamba Mungu anapenda kuwa karibu na wewe zaidi. Mungu anapenda kwa sababu alikuumba kwa sababu hiyo. Alikuumba ili uwe karibu. Maandiko yanasema hivi, si sisi tuliyemchagua bali ni yeye aliyetuchagua. Kwa hiyo liko kusudi la Mungu kutuumba, na kusudi mojawapo ni kwamba sisi tumwabudu yeye, sisi tukae pamoja naye. Hilo ndio kusudi la kwanza la kumuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha ya mwanadamu nje ya ushirika na Mungu ni maisha yaliyo nje ya kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu wakati anakuumba lengo lake ni wewe uwe karibu naye. Haleluya. Ndio maana baada ya mwanadamu kuacha kumkosea Mungu, kwenda mbali na Mungu, Mungu akaanza kutafuta, nitafanyaje sasa ili mwanadamu huyu awe karibu na mimi, kwa sababu nimemuumba kwa namna ya ajabu. Maandiko yanasema tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu aliachilia tabia yake ndani yako, aliachilia sifa zake ndani yako, aliachilia nguvu zake ndani yako. Tena katika kitabu cha Petro anasema tumefanya washirika wa tabia za uungu. Maanake Mungu amekubali kuachilia baadhi ya sifa zake ndani yako. Kwa hiyo hawezi kukubali mwanadamu apotee hivi hivi. As long as alimuumba kwa sura na mfano wake, ipo potential ndani yake ambayo mwanadamu Mungu anatamani aitunze siku zote. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?
Kwa hiyo Mungu akaamua kuanza kumtafuta huyo mwanadamu. Mungu akaanza kumtafuta mwanadamu, akamwita Ibrahimu, akaanza kutembea naye, akaanza kukusanya taifa dogo la Israeli ili aanze kutembea nao, kwa sababu Mungu anataka fellowship, anataka fellowship. Akaenda nao mpaka Misri, akarudi nao tena mpaka kule Kanaani. Oh, wana wa Israeli wanamkosea tu Mungu, lakini kwa sababu Mungu anakusudi na wanadamu, oh, kila wakati alikuwa anatamani kuwa karibu nao, kila wakati alikuwa anatamani kuwa karibu nao. Walifanya dhambi nyingi, lakini Mungu alikuwa anawataka wakati wote wawe karibu nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akampa Musa sheria zile 10 ili angalau watu wasiende mbali naye, lakini zile sheria hazikuweza kuwasaidia kwa sababu watu walikuwa wanasema kwa midomo yao ni kweli tafanya, lakini wakirudi nyuma wanashindwa kufanya. Walikuwa wanasema ni kweli tumfuata Mungu, lakini mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo Mungu akawa anatafuta, sema anatafuta. Mungu anatafuta. Kwa kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 nasema Mungu ni roho na wanaomwabudu yeye wanapaswa kuabudu katika roho na nini? Maandiko anasema Mungu anawatafuta watu kama hao. Can you imagine? Watu wote duniani bado Mungu anatafuta watu. Yaani Mungu bado anatafuta. Yaani fikiria kwamba dunia hii yote Mungu anatafuta watu, anatafuta. Manake hawa watu hawapo, wapo katika hali ya kawaida, lakini katika kile ambacho Mungu amekidesign hawapo. Ndio maana Mungu alipofika kwenye bustani ya Edeni alimwambia Adamu, uko wapi? Hebu jiulize wewe, unafikiri Mungu alikuwa hamuoni Adamu? No, alikuwa anamuona, lakini kuna kitu alikuwa anataka kukiona kwa Adamu, hajakiona. Ndio maana akamuuliza Adamu, uko wapi? Mungu anatafuta. Sema Mungu anatafuta. Mungu anatafuta watu. Haleluya. Haleluya. Kwa unaweza kuanza kuona namna ambavyo Mungu anaendelea kutafuta. Akawapa zile amri lakini zikawashinda. Akawaletea manabii, watu wakaasi, wakaleta kila kitu, bado watu waliasi, wakafanya kila jambo, bado wakaasi. Oh, Mungu sasa ilipofika wakati wa nabii Isaya akasema, tazama atazaliwa mwana katika ule ufalme, katika ule ukoo wa Yuda, huyo mwana ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Ngoja nikwambie, hapo ndipo ambapo Mungu aliamua yeye mwenyewe kushuka katika sura ya mwanadamu ili aje afanye kazi ya kuwarudisha watu kwenye nafasi ambazo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa sababu sheria zilishindwa, maonyo yalishindwa, watu walipigwa adhabu na Mungu alishindwa kurudi. Mungu akasema sasa imetosha, muda umepita mwingi, watu hao hawawezi kunirudia, watu hao hawawezi kuwa karibu na mimi. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie, ndani mwa mwanadamu kulikuwa na asili ya dhambi, kulikuwa na asili ya uasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Niliwahi kufundisha hapa nikasema kama wengi huwa tunamsingizia shetani, shetani kanipitia. Unafikiri shetani alipitiwa na nani kama yeye ndio mtu wa kwanza kufanya dhambi? Bwana Yesu atusaidie sana. Huwa unasema shetani amenitendesha dhambi. Ah, yeye alitendeshwa na nani? Kwa sababu kabla yake hakukuwa na shetani aliyetendesha watu dhambi. Aitendeshwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kabla hujapitiwa na shetani, ndani mwako iko asili ya dhambi. Ndio maana Yesu amekuja. Kwa Yesu amekuja ili aondoe ile asili ya dhambi. Ndio maana kila mwanadamu aliyoko chini ya jua, awe ana sifa, awe ana fedha, awe masikini, awe ana cheo, asiwe na cheo, awe amesoma au hajasoma, anamhitaji Yesu kwenye maisha yake. Hata kama anafikiri kwamba hamhitaji, ngoja nikwambie, anamhitaji Yesu kwa sababu ndani mwake kuna ugonjwa, iko dhambi imekaa ndani yake. Anamhitaji Yesu, anamhitaji Yesu. Yesu anapokuja, ngoja nikwambie, maandiko yanasema katika kitabu kile cha Mathayo, mwalimu amesoma asubuhi, ile sura ya kwanza mstari wa 21, maandiko yanasema hivi, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya. Kwa vitu vyote vya mwanzo havikuweza kuokoa wanadamu na dhambi zao, ila Yesu alipokuja kuzaliwa, hapo ndipo ambapo nguvu ya dhambi inashindwa. Kusudi la kwanza la kuja kwa Yesu ni kuwaokoa watu na dhambi zao. Kusudi la kwanza la kuja kwa Yesu ni kuwaokoa watu na dhambi zao. Dawa ya dhambi yoyote, dawa ya dhambi yoyote ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Dawa ya dhambi yoyote unaijua wewe, ngoja nikwambie, wako watu wengi hapa kanisani wana struggle na maisha ya dhambi. Najua unapenda kumpendeza Mungu, lakini ndani mwako kwa sababu hujamruhusu Yesu akae vizuri, iko dhambi na kunyemelea. Unaanguka unatubu, unaanguka unatubu, unaendelea, unarudi nyuma kidogo, unakuwa moto, unaanza kufunga, baada ya wiki mbili unaacha. Oh, sio kwa sababu haupendi, ila ni kwa sababu ndani mwako iko asili ya dhambi, na Yesu amekuja ili awaokoe watu wake na dhambi zao.
Yeye amekuja ili aokoe watu wake na dhambi zao. Kama leo unataka aondoe hiyo dhambi ndani mwako, mruhusu leo, maana yuko mahali hapa anatamani kuiondoa hiyo dhambi. Ni kosa kubwa na utakuwa umepoteza muda kama utaondoka hapa na dhambi yako. Kama utaondoka hapa na dhambi yako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ni kosa kubwa kama utakuwa unaingia kanisani kila siku, unaimba praise, tukitangaza maombi unakuja na wewe unafunga, lakini bado kuna kitu kinakuvuta nyuma. Wakati unaendelea kidogo kinakuvuta nyuma. Oh, hicho kitu dawa yake ni kukisarenda kwa Yesu, ni kukipeleka kwa Yesu. Ngoja nikwambie, Yesu ni Bwana wa dunia nzima, ni Mwokozi wa ulimwengu wote, lakini dhambi yako iondoke ndani yako, lazima mruhusu. Mchana wa leo, kama kuna mtu ambaye anatamani ile dhambi ambayo inamzuia, ule udhaifu wa moyo kila wakati. Ngoja nikwambie, Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu. Tumesoma asubuhi, maandiko anasema hivi, yeye kuna kitu anatamani kufanya, lakini anasema hivi, lile nitendalo sio lile ambalo nalitaka. Alisema hivi, kuna kitu natamani kufanya, ila kile ninachokifanya sio kile ninachokitaka. Kwa hiyo najua katika maisha ya wanadamu kuna wakati mwanadamu anatamani kufanya kitu kabisa. Najua mwenyewe ni shahidi, unasemaga kuanzia leo sitarudi nyuma tena, nitaanza kumtumikia Bwana. Utakaa mwaka mmoja, utashangaa umerudi nyuma tena, utashangaa umeanza kuchoka tena. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako haujampa full authority Yesu ndani mwako. Maandiko yanasema Yesu ni Bwana na Mwokozi, kazi yake ni kuokoa, lakini hiyo kazi nyingine ya kuwa Bwana, maana yake unamwachia nafasi akutawale yeye. Sasa ndio maana Paulo anasema si mimi niishie, bali Kristo ndani yangu. Anamaanisha kwamba maisha yako ukitaka yawe na furaha, ukitaka dhambi ikae mbali na wewe, mwachie nafasi, mwachie nafasi, mwachie nafasi, mwachie nafasi, yeye atawale kila kitu. Kusudi la kwanza Yesu kuja duniani ni kuokoa watu na dhambi zao. Kama uko hapo unasema Yesu Yesu, alafu hajakuokoa unamchezea. Ngoja nikwambie, nguvu ya dhambi haipo kwenye kipaimara. Nguvu ya dhambi haipo kwenye meza ya Bwana. Nguvu ya kuondoa dhambi haipo kwenye kuhubiriwa tu. Ipo ndani ya jina la Yesu, ipo ndani ya damu ya Yesu, ipo ndani ya damu ya Yesu. Unaweza ukawa unaimba, unaweza ukawa unahubiri, unaweza ukawa unahudhuria mafundisho vizuri, umebatizwa kabisa kwa maji mengi, umekula na mkate wa kipaimara, tena umefanya na kitubio wakati wote. Oh, rapakatare maseke. Unaweza ukafanya vyote hivyo, lakini kama Yesu hajatawala, kapaletima, hiyo dhambi itakuendesha tu, huwezi kuishinda. You will never defeat. Hauwezi kuishinda. Hallelujah. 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 Watu wengi duniani wanastruggle na dhambi ndogo ndogo, wanastruggle na chuki, wanastruggle na wivu, wanastruggle na hasira, wanastruggle na tamaa mbaya. Wao wengine wana taabu tu, wengine wanastruggle na roho za uuaji, sio kwa sababu wanapenda. Ngoja nikwambie, kiburi kinatoka kwa shetani, na shetani ndio baba wa dhambi. Hasira inatoka kwa shetani, na shetani ndio baba wa dhambi. Uongo unatoka kwa shetani, na shetani ndio baba wa dhambi. Uzinzi unatoka kwa shetani, na shetani ndio baba wa dhambi. Uasherati unatoka kwa shetani, na shetani ndiye baba wa dhambi. Ili uweze kumshinda shetani, mpe Yesu nafasi. Ili uweze kumshinda, mpe Yesu nafasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi niliya kusema mahali fulani nikasema hivi, kama unajua kabisa wewe kuna dhambi bado unaitaka, toka kanisani, nenda kaifanye, ukimaliza uje. Haleluya. Toka kanisani kaifanye, ukimaliza uje, kwa sababu kuwepo kwako mahali hapa unajitesa tu, unashindwa kufanya kwa uhuru. Unajisikiaje kama unaondoka unajificha, unaenda kule mbali kabisa, unasafiri, unaenda kule Njombe, Dar es Salaam, unafanya washana uzinzi, unarudi hapa tunakuona mtumishi wa Mungu. Kwa nini usitoke tu ukawa huru, ukafanya kwa amani, ukamaliza kabisa, alafu uje kwa Yesu mazima kabisa, ili useme Yesu, sasa nimefanya yote, nimemaliza, na kuja kwako niokoe. Kwa sababu gani? Kama mtu ataendelea kuwekwa hapa, anaendelea na maisha ya dhambi, maana yake ni kwamba ameahirisha kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yake, ngoja nikwambie watu wa Mungu, mahali hapa mara nyingi sana hatujazungumza habari za ufalme wa Mungu, hatujazungumza habari ya kwamba Yesu anarudi. Ngoja nikwambie, maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba dalili ya siku za mwisho Kutatokea tetesi za vita, matetemeko, watu watakuwa kujipenda wenyewe, chuki na hasira na uuaji vinatokea. Leo hii wewe mwenyewe ni shahidi, duniani kote watu wanauawa, duniani kote watu wanachukiana, duniani kote matetemeko, vita, magonjwa yasiyo na majina, yasiyo na tiba yanatokea. Wewe unataka uambiwe nini ili ujue kwamba Yesu anarudi? Unataka uambiwe nini ili ujue kwamba Yesu yu karibu? Unataka ubiri ubirije? Unataka Biblia iandikweje? Ngoja nikwambie leo, geuza njia zako, geuza njia zako. Yesu yu karibu, Yesu yu mlangoni, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Maandiko anasema kila jicho litamuona. Kaya pa, as long as una jicho utamuona. Sijajua wale vipofu watamuonaje, lakini nataka nikwambie watamuona. As long as walihubiriwa habari za Yesu watamuona. Mungu sikio najua atafungua tu macho yao ili waone kile ambacho walikuwa wanaambiwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8, maandiko nasema, Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8, maandiko nasema, akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, wakamleta mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, aliwaambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwake. Akaondoka akaenda nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mfano mmojawapo ambao Yesu alidhihirisha kwamba anayo nguvu ya kuwaokoa watu na dhambi. Maandiko nasema kulikuwa mtu mmoja alikuwa amepooza. Sijui ni kitu gani kilikuwa kimepooza, lakini maandiko alikuwa anasema amepooza. Maana yake yule mtu alikuwa hawezi kutembea, lakini kwa sababu alikuwa na ndugu na majirani na marafiki, walisikia habari za Yesu, wakampelekea Yesu. Lengo lao lilikuwa ni kwamba huyu mtu akapata kupona. Walisikia kwamba Yesu anaweza kuponya, walisikia kwamba Yesu anaweza kufungua, walisikia habari za Yesu kwa ukubwa. Wale watu wakabeba imani wakampeleka huyu mtu. Maandiko anasema kwa kitabu kingine anasema walifika kuta makutano wengi, walitoboa juu ya dari. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipanda juu wakatoboa, alafu akamshusha pale alipo Yesu. Maandiko anasema hivi, Yesu alipoiona imani yao, sikiliza, kilichopona huyu mtu sio imani yake, ni imani ya watu waliombeba, kwa sababu yeye alikuwa hajiwezi. Watu wale waliombeba ndo walistruggle, tufanyeje tumpitishe kwa Yesu? Wakatafuta kila upenyo, baadaye wakapitisha juu wakamshusha. Yesu akasema hivi, jitie moyo, umesamehewa dhambi zako. Ngoja nikwambie, can you imagine kwamba mtu anaenda mbele za Yesu anataka kupokea uzima, lakini Yesu anamwambia umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako. Wale watu wakashangaa, inawezekanaje mtu anasamehe dhambi? Imekuwaje mtu anasamehe dhambi? Maana wao wamekaririshwa, wameambiwa kwamba duniani huwezi kusamehewa, duniani huwezi kuokoka, duniani huwezi kukosa dhambi. Wameambiwa hivyo, kwa wanashangaa, huyu nani anasamehe watu dhambi? Yesu, ngoja nikwambie, yale mambo waliyawaza moyoni mwao, Yesu aliwajua. Akasema, mbona mnawaza mawazo maovu? Akasema, hey, kumbe kajua tunachowaza. Haleluya. Sikiliza, ngoja nikwambie, magonjwa, taabu na mateso ni matokeo ya dhambi. Kuna watu wanaswagwa na magonjwa sio kwa sababu tu Mungu ameamua kuwaumiza. Hapana, ni kwa sababu wao kuna dhambi wamezing'ang'ania. Ngoja nikwambie, dhambi ni tiketi ya shetani kuendelea kumkandamiza mtu. Ili mtu aweze kuondokana na mateso, anatakiwa asarende kwa Yesu. Dhambi inapoondoka, magonjwa yanaondoka. Dhambi inapoondoka, misiba inaondoka. Dhambi inapoondoka, mateso yanaondoka. Dhambi inapoondoka, taabu zinaondoka, huzuni zinaondoka. Oh, kila kitu ambacho amekipenda mtu kinaondoka. Ndio maana Yesu mara zote alipokuwa anawaombea watu wanapofunguliwa, anawaambia Nenda zako usitende dhambi tena. Maanake ni kwamba kibali cha magonjwa kaa ndani ya mtu ni dhambi ambayo imekaa ndani ya yule mtu. Kibali cha mtu kuendelea kuumizwa, kuendelea kuteseka ni dhambi. Sasa ukitaka dhambi, ukitaka magonjwa yaondoke, huzuni ziondoke, misiba iondoke, katika jina la Yesu ya lazima uruhusu dhambi iondoke, na anayeweza kuiondoa dhambi ni mmoja tu, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Oh, yeye ndiye anayeweza kuondoa dhambi. Yeye ndiye anayeweza kuondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya pili ya Yesu alipokuja duniani, tumesoma asubuhi, mwalimu alisema waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, kazi ya Yesu alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Haleluya. Alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, mstari wa 7 na wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema, watoto wadogo, mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, Wakristo wengi wanafikiri shetani ni kamtu fulani hivi ambako kameamua tu kugoma na kumkataa Mungu. Sawa eh? Tunaposema wachawi wanasema wachawi kitu gani? Kuna mhubiri mmoja alikuwa anahubiri sehemu fulani, akasimama jukwani akasema, leo wachawi wote mtanieleza, usiku wa leo hakuna kazi ya mchawi itafanyika. Kahubiri, katukana wachawi wote, akalala. Asubuhi alijikuta yupo nje kwenye mtaro. Tunapozungumza shetani tunaongelea kitu chenye nguvu. Nisikilize. Tunapozungumza tunazungumza, ngoja nikwambie, maandiko yanasema shetani aliumbwa, alikuwa malaika wa sifa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani ni roho, tena sio roho ya kawaida, yenye nguvu, kwa sababu alikuwa ni malaika. Shetani anaweza kuwepo hapa na akawepo Marekani, akawepo Kenya, dunia nzima shetani yupo kama ambavyo Mungu yupo. Unanielewa? Sasa vita ilivyotokea mbinguni, maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na jeshi lake walipigana na yule joka, walipomshinda wakamtupa chini. Wakamtupa wapi? Huku chini duniani. Maandiko yanasema hivi, ole wa ulimwengu na wanaokaa ndani yake, kwa sababu yule joka Ibilisi ametupwa wapi? Duniani. Ole. Inaposema ole, sio kwamba ni kipambizo tu, kipashio kimewekwa. Maanake huyu shetani ana balaa, ana balaa lake, akiamua kufanya kazi anaweza kufanya mambo ambayo wewe mwenyewe unaweza ukashangaa. Anaweza kufanya vitu vya ajabu, ni unstoppable kwa watu wasio na Mungu. Sasa katika hali ya kawaida unasema tu toka shetani, unacheka toka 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 wachawi, unaongea katika hali ya utani utani. Ngoja nikwambie, shetani katika kazi anazofanya hajawahi kutania, hajawahi kubahatisha, hajawahi kucheza, yuko serious na kazi zake. Kwa hiyo ukitaka uweze kushinda naye lazima uwe serious, uwe na nguvu za Mungu, uwe na uwezo na mamlaka, kwa sababu yeye pale aliko anao uwezo. Maandiko yanasema kazi za Ibilisi ni kuchinja, kuharibu, kuangamiza na yeye ndo kazi zake. Can you imagine mtu mwenye hizo kazi? Yaani unapewa CV yangu, unaambia huyu jamaa kazi zake, au unakutana na mtu mfungwa, unaambia huyu mfungwa alifungwa, alikuwa na kesi ya kuua, aliuaga familia nzima, alienda akavamia familia nzima akachinja wote. Umekaa naye kwenye basi, unajisikia? Hata kama anasoma Biblia ameokoka, lakini utakuwa una amani, si ndio? Kwa sababu CV yake umeiona ilivyo, eh? Alivamia familia moja akachinja wote. Sasa huyo ni mtu mmoja. Shetani anafanya mambo ambayo binadamu wanashindwa kuelewa. Haleluya. Haleluya. Can you imagine kiumbe ambacho kilimgomea Mungu akasema mimi sitamwabudu Mungu? Kiumbe ambacho kiliamua kupigana jeshi la malaika. Sikiliza, hichi kiumbe sio cha kawaida. Napoongea hapa sikisifii, nataka nikuonyeshe CV ya shetani. Shetani na CV ambayo ukipewa leo unaweza ukaanguka chini ukazimia. Kuna mtu mmoja alimwambia Mungu, nionyeshe shetani ukoje. Kaomba kaomba, Mungu akasema okay, tulia nikuonyeshe. Siku moja alikutana na kitu cha ajabu, alipokitazama akazimia.
Kuja kuinuka sasa, Mungu nisamehe, sitarudia tena kuomba haya maombi. Haleluya. Hicho kiumbe kina kazi. Kazi yake ni kuleta mateso kwenye maisha ya watu. Kazi yake ni kuleta huzuni. Kazi yake ni kuleta magonjwa yasiyotibika. Kazi yake ni kuleta misiba, kusababisha majanga, kusababisha ajali. Kazi yake ni kuchinja watu. Kazi yake ni kuwaminya watu usiku wa walali, watu wanateseka. Kazi yake ni kupiga biashara za watu. Kazi yake ni kuvunja vunja ndoa. Kazi yake ni kupiga watoto. Kazi yake ni kusambaratisha kila kitu ambacho Mungu amekidesign kiende vizuri. Chenyewe kazi yake ni kukiharibu. Sasa Yesu akasema, nikiwaokoa watu nikawaacha, bado watahitaji msaada mwingine, kwa sababu huyu jamaa ni kweli dhambi itaondoka, lakini huyu jamaa bado ana nguvu, kwa sababu maandiko yanasema shetani alipotupwa duniani hakunyang'anywa nguvu hata hii moja, alitupwa vile vile alivyo na nguvu zake. Haleluya, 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 haleluya. Maandiko yanasema kulikuwa na nchi moja inaitwa nchi ya Wagerasi, ambao Yesu aliamua kwenda siku moja. Alipokuwa kwenye chombo chake na watu wake na wanafunzi wake, alifika ng'ambo ya hiyo nchi. Hiyo nchi nafikiri cha Mathayo inazungumza kwamba hayo mapepo yalikuwa ni jeshi, na hilo jeshi nakadiriwa kuwa ni mapepo kama 2000 hivi yalimwingia yule mtu. Maandiko yanasema, tumesoma hapo, yule mtu alikuwa havai nguo, hakai nyumbani. Walifanya kile cha funga pingu, minyororo, funga wanachofunga, yule mtu alivunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Cha ajabu siku hiyo lile pepo ambalo limewatesa watu, walikamata mapolisi wengi wakafunga, ikashindikana. Waliweka gerezani likavunja milango, walifanya vyote likafanya likaharibu. Siku hiyo ile pepo lenyewe lilipomwona Yesu likakimbia pale mbele likasema, oh, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Sikiliza, mashetani yanajua nguvu za Yesu, mapepo yanajua nguvu za Yesu. Ndio maana mahali hapa tukisema kwa jina la Yesu yanaanza kupiga kelele, kwa sababu ndani ya hilo jina kuna uweza, ndani ya hilo jina kuna mamlaka, ndani ya hilo jina kuna moto. Kuna moto, sio moto tu, moto ulao. Kaya paseke. Oh, likapiga kelele mbele za Yesu, likasema tuna nini nawe? Ngoja nikwambie, kama ni wewe angekuwa ni ndugu yako yule mtu, siku hiyo ilikuwa ndio siku ya furaha yako. Kama ni wewe ungekuwa ni mtoto wako, siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha yako, kwa sababu kwa muda mrefu yule mtu amefungwa, ameteswa na mapepo, ameumizwa, amepigwa. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo, yule mtu alikuwa anajikatakata na mawe namna hii, mwili mzima, hajavaa nguo. Kazi za shetani hizo ni kazi za nini? Shetani. Alafu unamkemea shetani, toka shetani, unalala. Watu hawajamjua shetani vizuri. Siku ukimjua shetani vilivyo, unaweza kumwambia Mungu niondolee usingizi nisio na laana nashughulika naye, kwa sababu huyu jamaa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uhatari wake wote akikutana na Yesu anatulia. Maandiko yanasema hili pepo lilimuona. Unajua Yesu wala hakuambia wewe njoo hapa. Lilimuona likaenda lenyewe. Lenyewe likasema, Bwana, tuna nini nawe mwana wa Mungu uliye hai? Unaelewa? Lenyewe likajisalimisha. Kazi za Yesu ni kuzivunja kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi kwenye maisha ya watu. Katika siku za mwisho, shetani anatesa watu, shetani anaumiza watu, shetani anakandamiza watu kwenye vifungo, kwenye pingu, anawakosesha raha. Wako watu ambao siku zote wao wanalia tu. Ikifika jioni saa 12 wanawaza, usiku huu utaishaje? Usiku huu utaishaje? Itakuwaje mtoto wangu? Maana ikifika sasa usiku mtoto halali, analia tu, hawaelewi. Unapeleka hospitali unaambiwa hakuna shida yote, mtoto analia. Wewe mwenyewe unahangaika, kila unalofanya haliendi, shetani amefunga mahali. Ngoja nikwambie, dawa yake ni Yesu. Yeye akifika pale anapasua kila kitu, anakanyaga kila kitu, anaharibu kila kitu, anazivunja kazi za Ibilisi. Hiyo ni kazi yake, anazivunja kazi za Ibilisi. Na mchana wa leo tunakwenda kuzivunja kazi za Ibilisi kwa mamlaka. As long kadri ninavyoendelea kuhubiri, kuna kazi inakwenda kuvunjika katika jina la Yesu aliye hai. Yesu wetu aliye hai, kazi yake ni kuzivunja kazi za Ibilisi. Hilo ndio kusudi lake. Maandiko yanasema kwa kusudi hilo alidhihirishwa, ili kazi za Ibilisi zivunjwe. Na Yesu katika maisha yake hajawahi kufanya mchezo na shetani. Kila mahali alipoenda alivunja kazi za Ibilisi. Alienda akamkuta Lazaro aliyekufa, akamwambia Lazaro, toka nje. Alienda mahali akutana na binti moja, ana binti wa Yairo aliyekuwa anaumwa mwisho akafa, akaenda akamwambia Mama, usilie, usilie, mtoto wako hajafa. Akaenda kamamsha. Alienda mahali akakutana na yule Bartimayo amekaa njiani anaombaomba, ni kipofu muda mrefu. Oh, akamwambia mleteni hapa. Wakamleta. Akasema nataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona. Akaambiwa ona. Akaona. Kara masaka. Alienda mahali tena Yesu. Oh, alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, wakapanda chombo. Walipofika katikati ya bahari kukawa na upepo, chombo ikaanza kuzama, akainuka. Oh, akawaambia upepo nyamaza kimya, ukanyamaza. Superman, sema Superman. Huyu alikuwa ni Superman. Kaya paseke. Huyu jamani hatari. Tukizungumza habari za Yesu hatuwezi kuzimaliza. His power, he is powerful. Yaani nguvu zake hazitoshi. Maandiko yanasema yeye ndiye mwanadamu pekee tangu dunia imeumbwa aliyeshinda kifo na mauti. Wanadamu wote wanapokufa wanakufa wanapotea, lakini huyu mwamba alipolala pale kaburini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wakaenda wakasema tukampake mafuta. Wakafika pale wakakuta hamna kitu. Malaika akawaambia, nyie vipi? Mbona mnamtafuta aliyekufa katikati ya walio, mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Ngoja nikwambie, walifikiri kwamba Yesu alikuwa anawatania aliposema siku ya tatu atafufuka. Walifikiri anatania tu huyu Yesu. Mwamba alifufuka. Haleluya. Haleluya. Unajua mimi hakuna mtu akuniambia kwamba Yesu hana nguvu. Ukitaka ujue hivyo ngoja tuanze hapa maombi. Haleluya. Hakuna mtu akuniambia Yesu ana nguvu. Kama kudanganywa basi sisi tumedanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama kudanganywa basi tulidanganywa. Ila tulipodanganywa ni sehemu nzuri. Kwa sababu nguvu ya jina la Yesu tunapoliita, my God. Yaani kama kuna magonjwa yanaondoka yenyewe. Wachawi wanaelewa. Ngoja nikwambie, mapepo yanajua kwamba Yesu ni fire. Yanaelewa. Ni kwamba wewe hujajua tu kwamba Yesu ni fire, unakaa kinyonge. Siku moja nilifundisha hapa nikasema hivi, wewe ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu hutaki kukaa nini? Kinyonge. Usikie kinyonge. Wewe nikwambie, mamangu mimi alinifundisha hivi. Nilikuwa namuona nilikuwa alikuwa mdefu kwa mdogo. Tulikuwa tunakaa sehemu moja Morogoro kule mlimani kule, Mgeta kule, watu wanaopasikia Mgeta. Mwaka 2000 nakumbuka, nilikuwa mdogo kabisa na miaka ngapi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wakati tunalala, wanakuja wachawi. Kule kuna wachawi kama nini. Kila siku lazima waje nyumbani. Kwa usiku unamwona mama anaomba peke yake. Baba alikuwa anasafiri muda mwingi kwenye huduma, kwa na mama anaomba katika jina la Yesu. Sisi wadogo hatuelewi chochote, tunalala tu. Mama anaomba sebeni rapa shakata na vunja yule mama anaomba. Asubuhi tunaamka salama. Siku moja nilikuwa natembea tembea, nikashangaa nimepigwa na kitu hapa kifuani, siwezi kuwema mchana. Mama akaniambia njoo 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 njoo, kaniingiza ndani. Akasema katika jina la Yesu, nikasikia kimeondoka. Nikasema nini hiki? Can you imagine kwamba mtu unaema huwezi, anasema katika jina la Yesu. Yule mama alikuwa ni fire. Hata leo ni fire. Hallelujah. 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 Oh, hapo ndipo nilipoanza kujua kwamba jina la Yesu linaweza. Huyu Yesu tuliyemwamini, watu wa Mungu, habahatishi. Kama umeanza kuchoka na tamaa, nataka leo uinuke kwa sauti yako useme kwamba Yesu niliyemwamini ni fire, na mimi nitakuwa fire siku zote. Hakuna kitakachonishinda, hakuna kitakachonitisha. Ngoja nikwambie, tunaposema Yesu anaweza, tunamaanisha. Siku moja nilikuwa shuleni, nilikuwa form 2. Nilikuwa nahubiri kwenye kipindi cha dini. Wanafunzi wamejaa darasani, wengine mpaka kwa madirishani. Enzi nilikuwa sijui kuhubiri sana. Nilichokuwa najua tu kuhubiri kwamba Yesu anaokoa. Nilichokuwa najua. Kwa nilikuwa napiga hiyo gospel, Yesu anaokoa. Hallelujah. Hallelujah. Nikasema kuna watu wanateseka na nguvu za giza. Wanaingia darasani hawaoni, wana kila kikimbia mitano wanazimia zimia, kwa hiyo tabia shuleni. Wanazimika zimika mara nini, mtu haeleweki. Nikasema mimi ninaye Yesu. Nikasema mimi ninaye nani? Kama kuna mtu anajijua yeye ni mchawi, anajijua ana ndugu yake bibi yake ni mchawi, anitesti leo. Atesti hapa hapa mbele, niko hapa hapa. Yaani tuseme umetesti nyumbani, umefika usiku ndio nitesti, nitestie hapa ili niaibikie hapa. Hakuna aliye testi. Hallelujah. Mpaka leo niko haina survive. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tunaposema Yesu anaweza, sio kwa sababu tunajisifia tu. Ndivyo alivyo, ana moto.
Maandiko nasema Yesu alipokufa alishuka kuzimu. Aliposhuka kule kuzimu akamnyang'anya funguo za mamlaka, akapiga piga mapepo, akateketeza kazi za ibilisi, akatoka. Alafu zile funguo za mamlaka akatupa kaya pasaka. Inasema kitabu cha Mathayo sura 18, nimewapa mamlaka yote duniani na nini? Ametupa hizo mamlaka. Tunapokomandi kitu kinakuwa katika ulimwengu wa roho, tena sio ulimwengu wa roho, kinadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Haleluya, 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 haleluya. Nataka watu wa Mungu leo tuinuke kwa ujasiri. Kama kwenye maisha yako uliwahi kusema hii ni hali yangu tu, huu ni ugonjwa wangu tu, hivi ndivyo nilivyo tu, ndio familia yetu ilivyo, ndio ukoo wetu ulivyo, ndivyo tulivyoko, tulivyoambiwa, ndio tulivyorithi. Nataka nikwambie hiyo sio hali yako, kwa sababu Yesu unayemwamini, Yesu unayemtumikia yuko hivyo. Yeye kazi yake ni kuzivunja kazi za ibilisi. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wanaamini Yesu anaweza kuzivunja kazi za ibilisi? Kazi zote. Hospitalini huwa kuna ugonjwa, ukiumwa ukienda Frelimo unaambiwa mpelekeni rufaa, si ndio? Ikishindikana unapeleka Mkapa, ikishindikana pelekeni Muhimbili, ikishindikana pelekeni India, sio Afrika Kusini. Yesu hajawahi kushindwa jambo. Yaani yeye ndio rufaa ya mwisho. Ikishindikana huyo basi. Bahati nzuri hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ukiwa na Yesu umemaliza. Ukiwa na Yesu hawezi kukalia, mapepo hayawezi kukalia, laana haiwezi kukalia, magonjwa hayawezi kukalia, mateso hayawezi kukalia, maumivu hayawezi kukalia. Ni kwa sababu tu Yesu yeye unajua jinsi ya kumtumia, haujampa nafasi ya kutawale. Ngoja nikwambie, mimi najiuliza hivi mapepo yatakaje ndani mwangu wakati kuna Yesu? Yaani Yesu anakaa kwenye moyo, eti na pepo linakaa. Huyo sio Yesu, ngoja niwaambie. Labda Yesu kwenye msalaba ule kwenye rozari. Ila Yesu nayemjua mimi, aliyekufa akafufuka, akikaa ndani yangu, kansa haiwezi kukaa hapa. Ukimwi hauwezi kukaa hapa. Hamna kitu leo. Yesu akikaa, Yesu nayemjua mimi aliye hai, aliyeko mbinguni kwenye kiti cha enzi cha Baba anatuombea, yule mfalme wa wafalme akikaa ndani yangu, hakuna pepo anayekaa. Ngoja niwaambieni, wachawi wanaelewa, ila wewe ndio hujui kwamba Yesu ana nguvu. Wanajua. Yaani wao wanaelewa kwa sababu ukisikia Yesu kaa mbali mzee, wanaambianaga. Ila wewe ndio unachukulia poa. Wanajua kwamba huyu jamaa kitu. Unajua tunapotaja jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho, sijajua ikoje. Ila mimi wana imagine kwamba unaposema kwa jina la Yesu ni kama kuna bomu fulani linalipuka from nowhere. Yaani wanajaribu kucontrol kwamba tuzuie wapi, hawaelewi. Wakiangalia juu linatokea chini. Wakiangalia kule, yaani kila wakati ni fire. Hallelujah. Hallelujah. Huyo ndiyo Yesu tunayemwamini. Nataka mchana leo uchukue imani. Kazi ya ibilisi inakwenda kuvunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwenye maisha yako kama kuna ugonjwa ambao ulisemaga basi niliambiwa tu niishi nao, ngoja nikwambie leo, sema sitaishi nao. Hallelujah. Kazi ya tatu, Yesu alikuja kurejesha mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Wakorinto wa pili, tunamaliza. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18. Maandiko yanasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko nasema, Paulo anaambia Wakorinto kwamba Yesu Kristo, Mungu Baba alikuwa ndani ya Yesu Kristo akatupatanisha sisi na nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwanadamu alifanya dhambi aliondoka mbali na Mungu, na ndio kitu ambacho wanadamu leo kinawasumbua. Watu wengi wanaishi, wanakuja kanisani, lakini mahusiano na Mungu hayajakaa vizuri. Ni kwa sababu hawajakubali ile huduma ya upatanisho ambayo Yesu ameifanya pale msalabani. Ngoja nikwambie, sababu mojawapo ya Yesu kufa msalabani ni kwa sababu ilitakiwa amwage damu. Amwage nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu mwanzo damu ndio inayofanya upatanisho. Haleluya, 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 haleluya. Kitabu cha Ibrania sura ya 9 inazungumza hivyo.
Waebrania sura ya 9 nazungumza hivyo kwamba damu ndio inayofanya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura ya 9 nasema hivyo, mstari wa 22. 9:22. 9:22. Haleluya, haleluya. Inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mstari wa 23. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mkono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ilingelimpasa kuteswa mara nyingi tangu sasa, tangu kuweka msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko nasema Yesu alimwaga damu yake mara moja. Kama ambavyo kuhani katika Agano la Kale alikuwa anaenda hekaluni mara moja kwa mwaka kwa damu isiyo yake, Yesu yeye alimwaga damu yake mara moja. Kama ingekuwa kila mwaka Yesu amwage damu, maana yake angekufa mara nyingi nyingi. Kwa hiyo alichofanya, alifanya mara moja tu ili atupatanishe na Baba, ili atupatanishe na Baba. Ngoja nikwambie, kuna mahali Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia mimi. Ngoja nikwambie kwamba huko duniani zipo dini nyingi, yako madhehebu mengi, ziko imani nyingi zinazungumza kwa habari ya maisha ya umilele, lakini maisha ya umilele yenye haki ya kweli yanapatikana kwa Yesu, yanapatikana kwa Yesu, yanapatikana kwa Yesu, yanapatikana kwa Yesu. Yesu yeye ndiye anayeweza kuwapatanisha wanadamu na Mungu wao. Wanadamu wanapofanya dhambi wanaenda kwa Yesu, wanamwambia Yesu tupatanishe, sisi tumekosea. Yesu anasema msijali, damu yangu iliyomwaga pale Calvary inanena mema hata leo, inanena mema hata leo, inanena mema mbele za Mungu. Nanyi mnapatanishwa kwa njia ya damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa kama ndani mwako kuna mahali unaona kabisa mbona kama sijakaa sawa na Mungu, mchana wa leo tunaitia hiyo damu ya Yesu, kwa sababu haikumwagika bure, ilimwagika ili tupatanishe, ituondolee ile dhambi, ituondolee ile hatia, yale mashtaka Yesu yeye aliyegongomea msalabani. Kila mtu, sema kila mtu, hadi wewe, sema hadi mimi, mashtaka yangu yote Yesu aligongomea msalabani. Can you imagine the man alikuwa, ngoja nikwambie, tunapozungumza habari ya mateso ya Yesu, watu wengi wanafikiri ni movie tu. Ile movie imejaribu kuonyesha kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imejaribu kuonyesha kidogo kwa sababu wale walikuwa wanaigiza, wamejaribu kuonyesha kidogo. Kilichomfanya Yesu ashinde kwenda msalabani sio sababu misumari ilikuwa ni mikali, mzigo wa dhambi aliyokuwa ameubeba. Can you imagine madhambi za dunia nzima huyu jamaa alizibeba mgongoni, akaenda nazo msalabani. Za kwako alibeba. Yaani hata zile ambazo utafanya kesho amebeba, kwa sababu ukitubu zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amebeba akaenda nazo msalabani. Na sasa hakwenda tu hivyo, alienda kwa mateso, viboko, fimbo, pigwa sana. Hakufanya dhambi hata moja, hata moja. Hakuwahi hata kuiba kitu cha mtu, hata kuiba 100 hajawahi, hata kumtukana mtu hajawahi. Alipigwa kwa mateso ya watu wengine. Alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka kutupatanisha na Mungu. Ndio maana Yesu yeye ndiye atakaye hukumu ulimwengu. Jamani, huyu Yesu utamsema Yesu ana upendo. Siku ya mwisho huyu Yesu utashangaa sana. Siku ya mwisho utagundua kwamba Yesu ni mkali kuliko ukali uliowahi kuusikia. Mtu mmoja alisemaje? Tukifika pale mbinguni, kuna njia mbili, kulia na kushoto. Mimi nitajibana, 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 nitaingia kulia. Akasema huyu amekunywa chai na mandazi kashiba. Nitajibana, nitajibana, nitaingia wapi? Nitaingia. Watu wengi dunia yote hii mimi kujificha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mwingine mmoja alikuwa ameshiba tu maharage akasema wakati mnyakuo unatokea wananyakuliwa, nitamdaka mmoja naye nyakuo nitaenda naye. Huyo hata Biblia inasema tu watakapo watatu mtu mmoja atatwaliwa. Yaani utashangaa tu vap, hamna mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Hata mimi nitamdaka niende naye. Nafikiri mbinguni kama unaupanda basi unaweza kudandia tu kwenye butu ukajificha ukatokea Dar es Salaam. Haiwezekani. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu ametufanyia upatanisho. Haleluya. Haleluya. Maana yake ni kwamba kila kitu ambacho kinakuhukumu ndani mwako mchana wa leo kiambie, mimi sina uhalali wa kuteseka na hili jambo. Kama ndani mwako unasikia hatia, ushawahi kufanya dhambi zamani ila mpaka unaona kama bado haijaondokaga ile, iambie wewe dhambi ni kweli nilifanya, lakini leo nakutoa ndani mwangu kwa sababu Yesu amenifanyia upatanisho na Baba. Mimi nimefanyia upatanisho na Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Sikubali kuishi chini ya condemnation, chini ya mateso, chini ya mashtaka ya shetani. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tumalizie sura ya kwanza. Yohana Ufunuo wake sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 6. Maandiko yanasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanazungumza Yesu yeye ndiye mwenye kutuosha na dhambi zote, tena akatufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Maana yake ni kwamba kila kiambaza ambacho kilikuwa kimemtenga mwanadamu na Mungu, Yesu amekibomoa. Yesu amekibomoa. Ndio maana leo unaweza kuingia chumbani mwako ukaanza kuomba rapasaka katika jina la Yesu, mambo yakatokea. Kwa nini? Kile kiambaza ambacho kilikuwa kinakuzuia, kinakunyima uhalali wa kumwomba Baba, kinakunyima haki ya kumwomba Baba, kimeshaondolewa. Na kushangaa sana tunaposema uombe umenyamaza, na kushangaa sana. Ndio nimefungulia mlango, ingia, bado umeshangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu unayejua kwamba Yesu ameshakupatanisha na Baba, tunaposema omba unasema yes. Huu ndio wakati niliokuwa nautaka. Rikatamanda raboshete rikotomo. Unaanza kuomba, unaanza kuomba. Unapoanza kuomba ndivyo ambavyo unakisogelea kiti cha rehema, unakisogelea kiti cha rehema, unakisogelea kiti cha rehema. Na kadri ambavyo unavyokisogelea kiti cha rehema, huyu Yesu anafunuliwa zaidi ndani yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumeona mambo matatu. Jambo la kwanza, Yesu amekuja kuokoa watu na dhambi zao. Jambo la pili, Yesu amekuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Na jambo la tatu, Yesu amekuja kutupatanisha na Baba. Amekuja kutuondolea kila kiambaza ambacho kiliwahi kutufunga, ambacho kiliwahi kutuzuia, amekuja kukiondoa. Ondoka hapo kwenye duara ulofunga muda mrefu. Ondoka hapo kwenye kifungo cha muda mrefu. Yesu ameshafungua mlango kwa ajili yako. Ondoka hapo, mtu wa Mungu. Nataka uondoke hapo, usikae hapo, maana wewe uhuru katika Kristo. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako.